Rahim, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu popote pale mlipo duniani, hii kundi imetoka katika markazi kuu ya Tanzania ambayo ina watu mbalimbali ndani yake kutoka sehemu mbalimbali.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kushoto kwangu yuko hapa Maulana Daudi kutoka Pemba, alafu huku yuko Sheikh Firoz kutoka Arusha, yuko pamoja na sahibi yake Nuhu ya Taira kutoka Arusha, lakini nyuma yangu hapa vile vile yuko Zahor kutoka Pemba, alafu hapa yuko Sheikh Kibona Jor kutoka Kigoma, alafu yuko Juma Juma huyu kutoka Dar es Salaam, lakini eneo linaitwa Charambe.
Feroz Khan.
Lakini wanawake wanne, ana miji mingi, siwezi kuhifadhi yote, hajanipeleka.
Inshallah Allah mpe kheri.
Alafu huyu hapa ndugu yangu anaitwa Salum, huyu anatoka Sumbawanga. Lakini hapo pembeni yetu hawa ndio wenyeji wa Njombe hawa, kama mnaoona hawa wajumbe wa msikiti, alafu katibu huyu hapa msikiti, alafu mzee hapa ndio imam. Huyu mzee mwangalieni vizuri, ameshafanya kazi na mzee wetu Abubakar Darwesh, na alikuwa ametoka mwaka 73 kutoka Kigoma mpaka Iringa. Walipanda gari lakini wakawa wanashuka na kuendelea polepole.
Tukalala Iringa, tukatoka pale tukalala nani Dodoma.
Sasa wewe unaitazama mwaka 73, sio ulikuwa na umri gani?
Dodoma ndio.
Allahu akbar.
Mzee kafanya kazi huyo. Mzee umri wake 110, lakini angalia alipokuwa kijana, hana wasiwasi kabisa.
Allahu akbar.
Bado imamu wa msikiti.
Na ni imamu wa msikiti bado anasalisha mashallah. Na shekhe hapa unamuona hapa, huyu anaitwa Maulana Hussein.
Hussein ambaye yuko kuruja mwaka ambaye ndio dereva gari
Maulana Hussein huyu, Allah mjaze kheri, amkubali. Sasa hivi yuko katika khuruji ya fi sabilillah mwaka mmoja.
anaendesha gari msafara wote mzima.
Ameanza sasa hivi kashamaliza siku ngapi? Leo siku ya 12. Kwa hiyo bado siku 340 na kitu tu basi inshallah tamaliza.
Shakwa.
Vile niko na shekhe wangu hapa, Sheikh Khatibu Haji Shah. Huyu asili yake ni kutoka Pemba, lakini amefanya hijra hapa, anafanya kazi hapa na mashallah yeye ndio amiri wa shura maimamu wote Njombe, inaitwa Shumanjo. Allah Subhanahu wa ta'ala amjaze kheri, anafanya kazi kubwa. Hii misikiti 50 yote anahangaika nayo, lakini vile vile fikra yake kubwa kwa vipi madrasa itaweza kuwepo hapa Njombe. Ametuonyesha sisi madrasa hapo umeshaanza kujenga, lakini inahitaji msaada wa madirisha, inahitaji kupigwa floor, inahitaji kuwekwa milango, lakini vile vile kupigwa plaster na nini. Kwa hiyo kazi kubwa ipo. Sheikh, Allah kujaze kheri, akukubali inshallah, utaweza inshallah.
Allahumma amin.
Allah si muhitaji inshallah.
Allahumma amin.
Sasa sisi tupo hapa katika huu mti ambao ndo asili ya Njombe. Huu mti hapa, angalia, umeandikwa mti wa MD Zombe. Mti wa MD Zombe, lakini asili ya Njombe. Sasa Njombe imetokana na hii MD Zombe. Sasa mzungu alikuwa anashindwa kusema Mzombe, akasema Njombe. Ndio ikawa moja kwa moja ikawa Njombe. Lakini mti huu unaona huu ni mtoto wa mti wa asili. Huu mti wenyewe ule unaona huu una miaka 300. Sasa wa asili sio ulikuwa na miaka mingapi? Sasa ndugu zangu, hii yote tunakuelezeni, hii ni kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya mambo yake ya ajabu, sehemu ya ajabu. Lakini cha kusikitisha zaidi, hii Njombe hii hakuna madrasa mpaka leo na misikiti iko 50 tu. Kwa hiyo inatakiwa jitihada kubwa sana ndugu zangu, popote pale ulipo fikiria kwamba Tanzania hii sehemu kama hizi ziko nyingi sana ambazo zinataka jitihada. Mojawapo ni Njombe. Madrasa hakuna, misikiti kwa 50 tu, watoto hawajui wataenda kusoma wapi, lakini vile vile hatuna chuo cha Kiislamu, hatuna shule ya Kiislamu wala chochote. Kwa hiyo inatakiwa sisi tufanye jitihada popote pale ulipo, fikiria Njombe, lakini fikiria vile vile Tanzania nzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe wewe na mimi tuweze kufanya kazi pamoja ili Uislamu uweze kuenea sehemu zote, watu wapate hidayah. Inshallah tutakuwa tayari inshallah.
Amin. Inshallah, amin.
Kubali inshallah.
Inshallah Allah yataqabbal.
Amin. Amin.
Shukran, asanteni sana.
Asante.
Jazakumullah khair.
Assalamu alaykum.